Habari mtazamaji wa Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, mchezo ambao utachezwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga Sports Club wameamua kuzitumia siku hizi mbili mpaka kuelekea katika mchezo huo kuadhimisha mwaka mmoja bila Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano ya Tanzania. Alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 mpaka kufikia tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 ametimiza mwaka mmoja. Klabu ya Yanga wameamua kumwenzi hayati Dr. John Magufuli kwa siku ya tarehe 17 kwenda katika hospitali ya Ocean Road kwenda kutoa msaada, ambapo enzi za uhai wake alishawahi kwenda katika mechi kadhaa kwenda kuwatizama watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kwenda kutizama Yanga, na alikuwa anasema kwamba matamanio yake mengi ni kuweza kuwaona hizi timu kutoka hapa Tanzania zikiwa zinafika mbali zaidi, hasa katika mashindano ya kimataifa. Na siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022 Yanga Sports Club wamekuja katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuchangia damu kwa wenye uhitaji maalum, lakini pia ni wanachama na viongozi wa Yanga Sports Club leo wamekuja katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuja kuchangia damu, na hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Yanga Sports Club inarudi kwa jamii kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, anapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, hapa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, wanachama wa mkoa wa Dar es Salaam wa Yanga Sports Club pamoja na viongozi tayari wamekwisha kujitokeza hapa, na hapa wanajaza fomu kwenda kutoa damu. Nataka kuweza kuzungumza nao hapa tujue wao kitu gani hasa kimewasukuma, kwa sababu ukisikia kutoa damu kuna watu sasa wanaweza kawa wanaingia uoga na vitu kadha, lakini hawa wanachama wa mkoa wa Dar es Salaam wa Yanga Sports Club wamejitokeza kwa wingi sana. Habari?
Nzuri.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nikiangalia hapa inaonyesha tayari wewe umeshatoa damu.
Tayari nishatoa. Unajua sisi wananchi kazi yetu kufanya vitu vya kijamii. Na vitu kama hivi kama ni vizuri watu wengine tunawashauri waige, kwa sababu kuiga kitu kizuri kinapendeza. Siku ya mwananchi tulifanya vitu kama hivi, na leo kuadhimisha mwaka mmoja wa Mama Samia tunafanya vitu kama hivi. Kama unavyoona kundi kubwa la wanayanga kuja kuchangia damu, tushachangia tayari.
Unaitwa nani?
Naitwa Ali Saidi Amadi almaarufu Subi.
Subi, wewe umetoa chupa ngapi?
Ya bwana, tumeambiwa chupa moja moja. Mimi nataka nitoe chupa tatu. Wamenizuia.
Kwa nini unaweza umekuzuia na wewe kwa nini ulikuwa unataka utoe chupa tatu?
Sielewi. Wameona sheria hapa chupa moja, lakini mimi nataka nitoe chupa tatu.
Naona kunywa maji hapa.
Maji tumepewa hapa kwa sababu ukishatoa damu kunywa soda au maji. Sasa mimi kwa sababu napenda maji, nimechukua maji.
Unaambia nini washabiki wenzako wa Yanga Sports Club ambao pengine wameingia hofu?
Yani kwanza swala la kuchangia damu asiingie hofu. Ni swala muhimu kwa sababu wapo ndugu zetu wengi wanapata ajali. Wanatakiwa wapatiwe damu na damu hospitali hazitoshi. Ndio maana sisi tukaamua kuja kuchangia damu. Na wao wenzetu ambao wana hofu wasio na hofu waje. Waje kwa wingi, waje wachangie damu. Na sio hapa tu, na mikoa yote ya Tanzania, bara na visiwani.
Shukrani.
Asante sana.
Habari?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Dennis Mziba, mwananchi.
Dennis Mziba, mwananchi. Hongera bwana kwa kuchangia damu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la ibada. Kuchangia damu ni ibada kwa sababu tunakwenda kuokoa maisha ya watu wengi.
Dennis, nini ambacho kilikuvuta hasa ukasema lazima na mimi niende nikaungane na wananchi wenzangu nikachangie damu?
Kama ilivyo damu ni muhimu sana, hasa taasisi hii ya MOI Muhimbili, na wagonjwa wengi wanaopatikana hapa ni wagonjwa wa ajali. Kwa mtu anapopata ajali anapoteza damu nyingi, anaweza akapasuka kichwa, Akavuja damu nyingi ya kutosha. Kwa hiyo anahitaji damu ya kutosha imradi maisha yake aweze kuwa mazuri au kuweza kuokoa maisha yake. Kwa hiyo tumekuja kuchangia damu kwa sababu ya kuokoa maisha, hasa wananchi wenzetu ambao wanaopata ajali mbalimbali katika barabara au zinazotokea ajali za moto na nini, watu wengi wanapoteza damu. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuokoa maisha ya watu ambao wanapata ajali mbalimbali, na ilivyo sasa hivi kwa kweli, kwa takwimu, taasisi ya Muhimbili inapokea wagonjwa wengi sana kutoka mikoa mbalimbali. Ajali ni nyingi kila kunapokucha. Kwa hiyo ni rai sasa kila mwananchi sasa kuona umuhimu wa kwamba anahitaji kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha, na tukiangalia hospitali yetu ni kubwa ya taifa, inahitaji damu na wachangiaji damu ni sisi, kwa sababu hakuna sehemu ambayo tunaenda kuzalisha damu. Kwa sisi wananchi mmoja mmoja tunawiwa kuja kuchangia damu kwa sababu hatuna sehemu au serikali haina sehemu ambayo itaenda kufanya. Sasa tunatengeneza kiwanda cha kuzalisha damu? Hapana. Wananchi wenyewe kama binadamu tunajitolea kwa moyo mkunjufu kuja kuchangia damu.
Hongera sana.
Asante.
Ehe, lingine maliza.
Sina kingine, ni wito wangu tu kwa kila mwananchi, na sio mwana Yanga tu, yoyote yule atakayewiwa. Hospitali ni nyingi, sio Moi, yuko mkoani, yuko Dar es Salaam, anaweza akaenda Mwananyamala, kuna mama wajawazito nao wanahitaji damu nyingi. Kwa hiyo iwe ni wito wa kila mwananchi, kila jamii, wa kila aina kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu.
Shukrani na hongera sana.
Asante sana.
Ehe, habari ya wewe?
Salam, habari ya saizi?
Njoo kwa huku.
Okay.
Kwema.
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ezron Yasanali Rusoko maarufu kama Isa Boy.
Bado Ensamboyo eh?
Naam, kama kawaida.
Sawa sawa Ensamboyo.
Haijawahi kuchelewa.
Bado hujatoa, sijaona.
Tayari sema limetoka lile dude.
Ah, tayari.
Tayari mapema mno. Ndio.
Nini ambacho kimekusukuma ambao ukasema hapana, lazima na mimi nikaungane na wenzangu niende nikachangie damu?
Ni moyo wa huruma. Jambo la kwanza ni moyo wa huruma. Na kwa nini? Tumekuwa wana Yanga tuna moyo wa huruma. Yanga ni klabu kubwa na wananchi na washabiki wake wa klabu ya Yanga ni wakubwa kama ilivyo klabu. Kwa nini? Unajua kutoa damu kwa ajili ya kumsaidia yule mgonjwa mahututi ambaye ana mapungufu ya damu, wapo wengi wenye ajali, wajawazito, watoto. Hii changamoto kwenye taifa letu ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa mwitikio wa klabu yetu ya Yanga ikaona ni bora tuhamasishane, tuje tufanye kitu muhimu kama hiki. Hakuna klabu nyingine yoyote inayofanya vitu vya muhimu vya namna hii. Kwa hiyo naipongeza sana klabu ya Yanga kwa mwitikio huu, kwa kutuhamasisha kama washabiki wake tuje kufanya tukio la muhimu kama hili. Nafikiri na vilabu vingine pamoja na taasisi zingine mbalimbali zinapaswa kuiga mfano huu.
Mara ngapi unakuja kutoa damu?
Hii leo ni mara ya tatu.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani.
Wa alaikum salamu, habari za majukumu.
Ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Waitwa nani?
Naitwa Juma Habibu, ni mkazi wa Abuza, Dar es Salaam, Temeke. Nimepata msukumo baada ya kusikia kwenye vyombo vya habari kuna swala la uchangiaji damu hapa taasisi ya Moi Muhimbili, na alinipata msukumo kutokana na mimi mwenyewe nilipatwa tatizo. Binti yangu alipata ajali mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 20, alikuja akalazwa pale nini hapa Muhimbili. Baada ya hapo ikatakiwa damu. Sasa damu walikuja wakachangia watu wengine pasipo mimi mwenyewe mzazi kuchangia. Swala kama lile liliniuma sana kwamba iweje watu wengine wachangie kwa binti yangu, mimi mwenyewe nisiwe na moyo wa kuchangia. Likanipa msukumo kuja kuchangia damu katika taasisi ya Moi kutokana na majanga. Watu wanapata ajali hapa kila siku. Yaani kila baada ya nusu saa Muhimbili unakuta wanaletwa watu ambao wamevunjika viungo, wanahitajia damu. Kwa hiyo lile linipata msukumo kuja kuchangia. Niliposikia lile swala la kuchangia damu au kutolea damu, maana hii ni kujitolea. Swala la kujitolea ni hiari ya mtu, lipo ndani ya moyo wake na ni ibada. Kwa Waislamu sisi ni ibada kumchangia yule mtu ambaye asiojiweza au ambaye anahitaji. Kuna watu wengi wana mahitajio, wanateseka katika maeneo kama haya, lakini sisi ambao tuko katika hali ambayo tunajiweza ya kuweza kutolea nani vitu vyetu ambavyo kama ni damu, unatakiwa uje ujitolee uchangie damu. Unaona, unatakiwa uwe na moyo wa kuchangia. Na naishukuru klabu ya Yanga kwa kuweka mfumo huu, na hii sio hapa Muhimbili tu, hii iende mpaka huko vijijini ambako kuna watu wanahitaji hospitali mbalimbali, kuna mahitaji watu wanahitaji kuchangiwa.
Na yani ni mahitaji makubwa. Kwa hiyo tusije tukawatenga tukaona kama hawa ni watu ambao labda wamefanya makusudi. Hapana, swala la kuumwa ni swala la ibada, na sisi kama Waislamu tumepaswa kushirikiana nao kwa nguvu yote, unaona, kuweza kuwasaidia watu wa namna hii. Kwa hiyo naishukuru klabu ya Yanga na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia mwaka huu atachukua ubingwa inshallah.
Shukrani sana baba.
Haya, asante asante.
Salama.
Sauti kidogo ongeza. Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Husna Abdalla.
Hongera sana Husna kwa kuja kuchangia damu.
Asante.
Nini ambacho kilikuvutia Husna?
Nimevutiwa kwanza, yani nimefurahi sana pale ambapo ametaja msemaji wetu wa Yanga Aish Manara kuambia kumbe tuje hapa. Jana nilikuja lakini sikuambiwa ni jana, kumbe ni leo, na nimewahi na nimepata jezi. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika salama.
Baada ya kutoa damu, nini ambacho umekigundua?
Nimechogundua kwamba yani sijui nisemeje, yani nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Nini unaiambia klabu yako?
Yani naipenda na naitakia ushindi ambao kesho tunaenda kucheza na KMC pale Taifa, wawepo nini mashabiki kama wote wasikose.
Umepata t-shirt yako sasa hii. Hii utaenda uwanjani na utaivaa?
Mapema tu lazima niende. Yaani sikosagi hata siku moja. Lazima niende.
Hongera sana.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.